Yo, what's up, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media tuweze kujuzana update zote ambazo zimetufikia na zile ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bana, takriban siku kadhaa tumeona mtandao wa kijamii kule Instagram namna ambavyo mtandao umechangamka kinoma noma, na hiyo yote imetokana tu na tukio la Haji Manara baada ya kumvisha pete aliyekuwa mpenzi wake ambaye kwa sasa hivi ni mke halali kabisa wa Haji Manara, I mean Zailissa, tayari ameshafunga ndoa jana, na ndoa yenyewe ni ndoa ambayo ilikuwa ni ya kimya kimya. So tukio lilikuwa vipi na namna ambavyo ndoa yake imefanyika ni hivi. So waandishi wa habari wengi sana walikuwa wanatamani kupata angalau ya content za tukio zima la Haji Manara kufunga ndoa na Zailissa, lakini Haji Manara ni mtu mbadi sana, ni mtu ambaye ana akili nyingi sana. Kitu ambacho kimetokea ni hivi. Siku ya jana asubuhi Dulla Makabila akaitwa pale polisi, kituo cha polisi, I mean Oysterbay pale, akaitwa kwenda pale kwa ajili ya mahojiano. Kwa hiyo waandishi wengi sana wa habari wakawa wamechukua muda wao mwingi sana kumfuatilia Dulla ili waweze kujua nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kimempeleka pale polisi kwenye mahojiano na nini na nini na vitu kama hivyo hapo. So Dulla Makabila alienda asubuhi kituoni na baada ya muda akatoka, lakini pia mchana akaingia tena. So waandishi wa habari wote wakawa wako pale. Kumbe kitu ambacho amekipanga Haji Manara ni kwamba watu wawe attention na Dulla Makabila, alafu upande wa pili huku yeye anaenda kuchukua jiko mwanangu, na idea yake sio mbaya, amefanikiwa. So baada ya muda ilipofika mida ya mchana, tukaanza kuona Juma Lokole kama ameposti posti pale kwamba video fupi kama imepostiwa kwamba huko kina Zailissa kuna tukio ambalo linaendelea. Na kweli bwana, watu kuja kuchunguza picha ikaonekana gari ya Haji Manara na watu wamealikwa kibao, lakini ni ndoa ambayo imefungwa kimya kimya. So wambea wote wa mitandaoni, ma content creator, YouTubers wengi sana wakawa wamekosa hiyo content, lakini wengi wamefanikiwa tu kupata zile clip ambazo zilikuwa zinapostiwa ambazo zimeshutiwa na baadhi ya watu kupitia simu zao, lakini waandishi wa habari kabisa kushuhudia tukio hili imekuwa ni ngumu. Na pia hata Haji Manara ameshindwa kualika watu. Ukiangalia tukio la kuvishwa pete la Zailissa pamoja na Haji Manara lilikuwa kubwa sana, tukamwona Diamond Platnumz, celebrities wengi sana ambao walialikwa pale kwenye kwenda kushuhudia lile tukio, vitu kama hivyo hapo. Lakini kwenye ndoa nini ambacho kimetokea imekuwa kimya hivi. Lakini sasa hivi vita imeanza kuwa kubwa zaidi. Kwa upande wa Meja Kunta pia ameingia kwenye hilo. Meja Kunta ameposti pale caption yake Instagram, ameposti pale Zailissa na Manara, lakini akawa kama anampiga madongo fulani hivi Dulla Makabila. Lakini yote hii ukiangalia Meja Kunta na Dulla Makabila kitambo tu ni watu ambao hawapatani, hawaelewani na vitu kama hivyo hapo. So nini ambacho kinaendelea sasa hivi? Lakini za chini chini inasemekana Dulla Makabila tayari ashaingia studio kutengeneza goma la pili. So tulie hapo hapo, tunaendelea kujuzana stories zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Cha msingi ni kusubscribe na kubonyeza alama kengele.